Merry Christmas everyone. God's blessings be upon us. Kwenye Christmas hii Bwana Yesu akazaliwe upya mioyoni mwetu.
Yaani ana vibe kama yeye mwenyewe. Ukasema kwamba sawa. Yaani ana hiyo karama Mungu amemjalia moyo wake kwamba yani wewe ukiamua kutugaia hizi za kawaida za kuambia na kuangalia, lakini pia ukiamua kukaa kusema kwamba sisi ni nyumba, yani kutuliza akili, kuweka ngoma, toa ngoma nazo inspiration ngoma, yani
Mtoto mdogo tunampiga baba mpaka tunampiga hivi. Tunampiga hivi. Baba, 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 nimefika kwa bibi pale. Baba, nimesema Tony. Baba, nimesema Tony. Tony, Tony, Tony. Tony, Tony, Tony. Tony, Tony, Tony. Tony, Tony. Ndo anasema Tony, Tony, Tony. Vinasika maji. Toka nayo kule maji.
We have just arrived at Bibi's.
Mama.
Tumefika.
Mama.
Tayari.
Mami.
Habari wapendwa wangu, karibuni tena kwenye channel hii ya YouTube ya Anna Claire Shija. Leo ni siku ya Christmas. Merry Christmas everybody. Nimetaka tu kufanya hii video ili kuweza kushare na nyinyi joy hii ya Christmas. Tumepata fursa ya kuja kutembea kwa bibi wa wanangu. Tumealikwa, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote Christmas ni kuhusiana na familia. Kwa hiyo ukiweza kupata wasaa wa kuweza kuspend Christmas na familia inakuwa ni jambo zuri, ni jambo la faraja, ni jambo la furaha, wanandugu kukaa pamoja na kuweza kutafakari wema wa Mwenyezi Mungu. Kipindi cha Christmas ni kipindi ambacho kinakuwa ni cha mwisho wa mwaka, na kama ambavyo huwa tunasisitiza mwisho wa mwaka tuweze kupata muda wa kutafakari, na tunapopata nafasi katika schedule zetu ambazo zinakuwa ziko busy na mazingira ya kikazi ya kila siku, basi tukaweza kushare na familia kama hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. So Christmas tuko nyumbani, tunamshukuru Mungu. Na mimi sijui Christmas hii inakukuta wewe ukiwa katika mazingira gani, wewe ni mazingira tulivu ama ni mazingira ya changamoto. Lakini kwa vyovyote vile ujumbe wa Christmas kwangu ni kwamba tunatakiwa watu tuwe na upendo, tuwe na upendo kwetu sisi wenyewe, tuwe na upendo kwa familia. Katika mazingira ya sasa hivi na ukuaji wa utandawazi, tunajikuta masuala ya kifamilia yanazidi yani ukaribu wa kindugu na kifamilia unazidi kutawanyika sana, watu tunazidi kuwa mbalimbali zaidi badala ya kusogezana karibu. Kwa hiyo Christmas hii tukumbushe umuhimu wa familia, umuhimu wa kuwa pamoja, umuhimu wa kushirikiana, umuhimu wa umoja na umuhimu wa upendo. Na kama ilivyo Christmas katika uhalisia wake, maana tunafanya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia yeye tunaweza kukombolewa, tunaweza kupata ile source hasa ya familia.
Kwa hiyo kama Christmas hii inakukuta ukiwa mwenye afya njema, ukiwa na uzima, ukiwa mambo yako yanakwenda vizuri, nikupongeze sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini kama Christmas hii kwa namna moja au nyingine itakukuta ukiwa na changamoto moja au nyingine ambayo inakufanya uhuzunike, usikitike, ujumbe wangu ni mmoja tu, kuwa na tumaini. Tumaini ndio kitu ambacho kinamvusha mwanadamu kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu sisi wanadamu hatujajaliwa uwezo wa kujua kesho yetu, bali tunaishi kwa tumaini tukiamini kwamba leo yetu, I mean kesho yetu inakuwa ni nzuri zaidi kuliko leo yetu, au kesho yetu itakuwa ni nzuri zaidi kuliko jana yetu. Kwa hiyo muhimu sana tuishi kwa matumaini, tuishi tukiamini kwamba kesho itakuwa bora, tuishi tukijaza upendo ndani ya nafsi zetu kwa ajili yetu sisi wenyewe, tupendane, tuheshimiane, tuthaminiane. Lakini Christmas inapokwenda kuishilia, tuweze kuchukua hizi siku zilizobaki za mwisho kuelekea mwisho wa mwaka kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na kuomba rehema na neema zake zaidi katika kutusaidia kuweza kufanikisha zaidi mwaka wa 2023 ambao unakuja. Baraka zake Mwenyezi Mungu zikaambatane na sisi, upendo wake ukaambatane na sisi, amani na furaha yake ya kweli ikaambatane na sisi, na yale yote ambayo ni ya baraka basi yaweze kuambatana na sisi katika kipindi hiki. Imekuwa ni jambo la faraja sana, ninayo furaha kubwa na ninaiextend furaha hiyo kutoka kwenye familia yangu kuja kwenye familia yenu, nikiwatakia Christmas iliyo njema kabisa na baraka za Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ndio siku yenyewe ya Christmas, na mimi mpaka utakayoiona hii video utakuwa ulikuwa na Christmas ambayo ni nzuri, na ninaamini kwamba kupitia ujumbe huu basi utakupa nguvu, utakupa tumaini, utakupa upendo na utakupa namna nzuri zaidi ya kuweza kuisogeza familia yako karibu na kuweza kuwa na mshikamano na upendo zaidi na mashirikiano zaidi ya kifamilia ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana. Ukipenda huu ujumbe, ukipenda hii video, basi kusupport hii channel, una subscribe, una like, una share, na tutaendelea kushirikishana mengi mengi mazuri zaidi.